Praise God, haleluya wapendwa. Tunamshukuru Mungu mara ya tena kwa siku njema tena ya baraka, Ijumaa ambaye Mungu amekusudia ili tuifurahie na tulitukuze jina lake. Kabla ya yote tunaamka na Bwana na kumtukuza kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana. Mungu wetu aimidiwe na atukuziwe, yeye aliyetubariki baraka zote za mahali pa mbinguni. Ni ndugu yenu Apostle Simon mara ya tena. Basi wapendwa, hii Ijumaa inakuwa ni siku yetu ya mwisho ya wiki ya kipindi chetu cha Amka na Bwana, ili tujiandae kwa ajili ya huduma ya Jumapili. Kama jinsi Biblia inasema, tusikome kukusanyika pamoja. Yes, kwa hiyo ni vema ujiandae Jumapili kwa ajili ya ibada na usikose katika ibada, kwa kuwa ni neema na ni baraka kukusanyika pamoja kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na hiyo inaonesha kwamba wiki yote unamwambia Mungu, na mimi nimetenga siku moja kwa ajili yako ili nikuinue na nikutukuze. Mungu awabariki na Mungu awainue. Bila kukawia, acha tusome kitabu cha Joshua sura yake ni ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Bwana akamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyekuamuru Musa mtumishi wangu, usiliache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanyikisha sana kila uendako. Haleluya. Soma na mstari wa 9. Je, si ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Haleluya. Ninafikiri kwa nini Mungu aliwaahidi nchi ya ahadi kwamba ataiwapa, na neno la Mungu limewajia likiambia kwamba anawabeba kwenye nchi ya ahadi. Kwa nini Mungu amwambie Joshua uwe hodari na ushujaa mwingi wakati Mungu yu pamoja nao? Lakini nikaelewa kwamba katika kila wito kuna vita, na katika kila mbele ya mtu aliyemwamini Bwana Yesu kuna vita. Lakini Bwana anakutia moyo, pamoja na kwamba niko pamoja na wewe, unahitaji kuwa shujaa, yes, na kuwa hodari, kwa kuwa kuna mambo uyatazamishapo macho yanavunja moyo na yanatisha. Sasa usipokuwa shujaa na hodari, unaweza ukakata tamaa, ukaacha au uka give up, ukaondoka, ukarudi nyuma. Lakini Mungu anadai, anasema uwe shujaa na hodari, kwa kuwa nitakayoyatimiza yote niliyomwambia mtumishi wangu Musa, na wewe uyatende sawasawa na alivyokuambia mtumishi wangu Musa. That is why Mungu anatuamuru kukusanyika pamoja ili wale watumishi aliowateua watupe maneno yanayojenga maisha yetu ya kiroho kila siku. Hafu haya maneno tuyasimamieko, tuyatembelee bila oga, ili vita zitakapoinuka tukumbuke kwamba kuna maneno tuliyoyapokea. Mbali na hiyo, Biblia inatuambia imani huja kwa kusikia. Kuna maneno yaliyotujenga, kuna maneno uliyoyaona, kuna utendaji wa Mungu uliouona. Shika hayo, endelea. Mungu habadiliki. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, ndivyo atabaki milele. Jina la Bwana libarikiwe, wapendwa.
Mungu akamwambia Joshua, uliona nilivyotembea na Musa, umeona nilivyogawa bahari, uliona nilivyowatendea wa Misri. Kwa hiyo ninahitaji leo nikukuze mbele ya wana wa Israeli. Nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe. Kwa hiyo Mungu akaanza kumjenga, akampa maneno ili Joshua awe shujaa, ili Joshua awe jasiri. Kwa nini? Mungu aliona mbele, vita viliwepo mbele. Kumbuka mbele yao palikuwa mto wa Jordan. Mbele ya Jordan palikuwa Yeriko, palikuwa kuta za Yeriko, palikuwa mashujaa ndani ya Yeriko. Walikuwa watu ukiwaona wanatisha, wanatia oga. Lilikuwa taifa lenye nguvu, linawashinda wingi, lenye silaha kalikali. Lakini Bwana akajua, akamwambia, wewe uwe shujaa tu, wewe uwe jasiri tu, mimi niko pamoja na wewe. Ingawapo unaoyaona yanatisha, lakini nguvu zangu ni zaidi ya hao unaowaona. Ndio maana Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, nani anaweza kuwa kinyume na sisi? Mpendwa, sometime habari unazozisikia na mambo unayoyaona yanatisha. Katika safari yako, katika ndoa yako, katika kazi yako, katika biashara yako, results, matokeo unayoyaona yanatia oga, yanatia hofu, yanatisha. Habari unazozisikia zinatisha. Sometime unavunjika moyo, bali sikiliza neno la Bwana, don't give up. Usivunjike moyo, usirudi nyuma, usiache, endelea. Bwana yuko pamoja nawe. Hiyo milima unayoiona, Bwana ana uwezo ya kuifanya kuwa mabonde. Hiyo bahari unayoiona mbele yako, yule Mungu aliyegawa bahari ya Shamu na leo bado anatenda. Ndio maana alimwambia Joshua, niko pamoja na wewe. Na Joshua akawa jasiri, akaambia watu tuvuke na tuende. Akafuata instruction ya Bwana. Bwana alimwambia zunguka tu, hamtapigana, nitapigana mwenyewe. Vita si vyenu, ni vya kwangu. Mpendwa, Bwana akikwambia vita si vyangu, ni vya kwangu, unachohitaji wewe ni kutia macho kwa Bwana, hapana kutia macho kwa vita. Masikio yako ni kuyatia kwa neno la Bwana, hapana kwa maneno ya watu. Sometimes watu wanaweza wakakukondeni kulingana na yale uliyoyapitia, kulingana na yale uliyoyatenda, mpaka ukaona haufai. Sikia nikwambie, rehema za Mungu zinaishi milele. Upendo wa Mungu ni wa pekee, neema yake ni ya pekee. Usijali wanayoyasema watu, yasikilize maneno ya Mungu, yale Mungu anayoyasema, tembea na hayo, na ushindi wa Mungu uko pamoja nao. Nimekuja kutabiri ndani ya Ijumaa hii mapambazuko haya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Hivyo vita vilivyokuinukia hutaviona tena katika jina la Yesu. Hiyo biashara unaofanya na kupata hasara, hutapata hasara tena, kwa kuwa kuinuliwa kwa Bwana kuna kujia, neema ya Bwana inakujia, upendo wa Bwana unadhihirika katika jina la Yesu. Natamka upendo uongezeke ndani ya ndoa yako, pepo liliyosimamia ndoa yako, familia yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu na uwezo niliopewa na mbingu, ninalisambua hilo pepo, ninalifutilia mbali. Amani ya Bwana idumu, upendo wa Bwana idumu. Hizo vita zilizo kazini ninazisimamisha katika jina la Yesu. Ripoti ya madokta walikwambia kwamba hutaishi, wamekwambia magonjwa hayaponi. Kisichowezekana kwa binadamu kinawezekana kwa Mungu wetu. Hakuna asiloliweza, hakuna jambo gumu kwake. Akisema ndio, mambo yanakubali. Ukapokea uponyaji kwa hali ya muujiza, ukapokea uponyaji. Haijalishi magonjwa wamesemaje, haijalishi magonjwa hayaponi, ninatangaza uponyaji kwa kupigwa kwa Yesu ndipo tumepona.
Pokea uponyaji in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. I stand here to decree freedom. I stand here to decree elevation. I stand here to decree breakthrough. I stand here to decree blessing. Ninasimama hapa kutangaza ufungulivu. Ninasimama hapa kutangaza kuinuliwa. Ninasimama hapa kutangaza baraka. Kama Mungu habadiliki, yule aliyetembea na taifa la Israel akakata njia ndani ya bahari ya Shamu, akakata njia ndani ya mto Jordan, akavunja kuta za Yeriko. Na mimi nimesimama kwa uwezo wa huyo Mungu asiyebadilika, nikivunja kila kuta za giza, kila kuta za kichawi, kila kuta za kikuzimu zinaosimama na wewe ili usisonge mbele, ili usifanyikiwe. Moto wa Bwana ukazibomoe, moto wa Bwana ukaziangushe, zianguke moja kwa nyingine, zianguke moja kwa mwingine, katika jina la Yesu. Natangaza ushindi, natabiri ushindi katika jina la Yesu. Ripazikata minderekuza paya ripa papapa, na kutabiria ushindi kwa mambo yote unayoyapitia, na kutabiria mafanikio kwa mambo yote unayoyapitia katika jina la Yesu. Pokea ushindi wa Bwana, pokea ushindi wa Bwana. Bwana yuko pamoja nawe. Uwe hodari na shujaa, uwe hodari na shujaa. Simama, vita vinavyoinuka viambie ninaye Bwana. Wakati Israeli walikuwa naoga mbele ya Goliati, wakati walikuwa wakisimama Goliati wakimtazamisha macho wanakimbia, yuko mwingine alikuja, hakumtazama Goliati kwa jicho la mwili, alimtazama kwa jicho la kiroho, akasema umekuja kupambana na mimi ukiwa na marungu na mikuki, bali mimi nimekuja kupambana na wewe kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli, kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliyetukana, leo nitakukata shingo. My God! Wakati watu waliona shujaa, yeye aliona kukata shingo. Na mimi nasema tazama Mungu anavyotazama. Uwe shujaa, uwe jasiri, uwe hodari. Usitazame vita mbele zako, tazama ukuu wa Mungu wako. Amini Mungu wako. Hofu inakuja wakati mtu amepoteza imani. Ukiamini, ukitembea kwa imani, hakuna jambo litakutia hoga. Pasipo imani huwezi ukampendeza Mungu, bali ukisimama kwa imani, Mungu atatembea na wewe na Mungu atatenda. In Jesus mighty name I pray. Begin to pray. Fire prayer now. Fire prayer. Maombi ya moto. Omba kwa moto, omba kwa mamlaka, omba kwa nguvu. Rikata zupa ya mayanda. Pray, pray in Jesus mighty name.